Ikiwa ni tarehe 28 ya Disemba ya mwaka 2019. Chanzo cha habari kilikuwa ni Global Publisher. Kimeweza kutujuza kuhusiana na hili habari kubwa sana ambayo ilikuwa ikienea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na faru aliyeweza kufariki dunia. Faru mzee zaidi ameweza kufariki dunia, ameweza kufariki akiwa katika hifadhi ya Ngorongoro, Tanzania. Lakini undani wa habari hiyo ni kuhusiana na Faru Fausta mwenye umri wa miaka 57 ambaye ndiye alikuwa faru mzee duniani. Amekufa jana usiku Ijumaa Disemba ya tarehe 27 ya mwaka 2019. Faru huyo ambaye alikuwa amehifadhiwa kwenye banda maalum ndani ya mamlaka ya uhifadhi Tanzania Ngorongoro kwa zaidi ya miaka mitatu ameweza kufariki kutokana na maradhi yaliyoweza kumkumba. Faru Fausta aliweza kuhifadhiwa kwenye banda hilo ili kuweza kumlinda kuliwa na wanyama wengine hasa fisi kutokana na jicho lake moja kutokuona. Kamishna wa uhifadhi wa mamlaka ya hifadhi Ngorongoro NCAA Dr. Fredi Manongi amethibitisha kifo cha faru huyo. Aliweza kufunguka na kusema kwamba Faru Fausta alivunja rekodi ya kuishi iliyokuwa inashikiliwa na faru aliyepewa jina la Sana wa Afrika ya Kusini ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 55. Lakini Faru Fausta kwa muda mrefu amekuwa akitumia majani aina ya lucerne na kuigharimu mamlaka hiyo kiasi cha shilingi milioni 5, hatua ambayo ilisababisha mamlaka hiyo kupanda majani hayo ya kutosha ili kuweza kumrisha ama kukidhi mahitaji ya faru huyo. Kwa upande wake, daktari wa wanyama katika mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro Dr. Atana Sinyaki alisema Faru Fausta alilazimika kuhifadhiwa kutokana na kuanza kushambuliwa na fisi. Alisema kutokana na jicho moja la faru huyo kutokuona na pia alikabiliwa na uoni hafifu katika jicho jingine. Aliwahi kushambuliwa na fisi na kusababisha majeraha kadhaa katika mwili wake. Faru kama ilivyo katika dunia sasa ni mmoja kati ya wanyama ambao ni ghali zaidi duniani kuwapo, lakini hifadhi mbalimbali za taifa zimekuwa kinara kuhakikisha kwamba faru hao hawawezi kupotea tena kutokana na majangili kuwawinda kwa kasi, na faru hao ni faru wachache. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii inayoitwa Zaleo TV ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni moja kati ya habari ambayo inaendelea nchini kwa sasa. Rest in peace Faru Fausta.